Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi qaddama man shaa bifadli wa akhala man shaa biadli wala ya'taridu dhu aqlin biaqli wala yasalu makhluqun an illati fi'li. Nahmaduhu ala alqadari khairihi wa sharrihi wa nashkuruhu ala alqada hulwihi wa murrihi. An'ama al'asi bisatrihi wa razaka alkafira ma kufrihi wa min ayatihi an taquma as-samaa wa ardi bi amri. Amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, wapenzi, kuelezana faida mbalimbali za siri ya Qur'ani al-Karim katika kuweza kutatua matatizo mbalimbali yenye kutusumbua katika jamii yetu tulionayo. Allah tabaraka wa taala ameifanya Qur'ani rahmatan lil alamin, ni rehma kwa ulimwengu, na kisha Qur'ani ni shifaa na ni ponyo kwa watu waumini. Wakiitumia Qur'ani waumini, itakuwa ni sababu ya kuondokana na maradhi, itakuwa ni sababu ya kuondokana na husda, itakuwa ni sababu ya kuondokana na uchawi katika miili yao. Wakiitumia Qur'ani waumini, itakuwa ni sababu ya wao kufanikiwa kupata vitu wanavyovihitaji katika huu ulimwengu wa dunia. Qur'ani na muujiza, Qur'ani ina nguvu, Allah tabaraka wa taala ameijalia, kwa sababu Qur'ani ni maneno yake Allah jalla jalalu. Tukiyatumia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake, ndugu zangu katika imani, lazima tufanikiwe katika yetu ambayo ndani yake tunayaomba. Leo napenda kuelezea siri iliyofichikana katika Suratul Waqia, Suratul Ghina. Al-Waqia, Suratul Ghina. Suratul Waqia ni sura ya utajiri. Leo watu wengi wanatamani kupata wepesi wa kimaisha. Leo watu wengi ndani yake wanatamani kuwa na maisha mazuri, wanatamani kuwa na maisha ambayo ndani yake yenye wasa, si maisha ya tabu. Hakuna mwanadamu anayependa maisha ya tabu, kila mwanadamu anapenda maisha mazuri. Basi mimi nakuhusia, tumia Qur'ani, Allah tabaraka wa taala atakupa maisha mazuri. Maisha mazuri Allah tabaraka wa taala atakujalia kupitia Suratul Waqia. Unaitumiaje Waqia katika kupata maisha mazuri, kupata mali, kupata kile unachokiomba katika vitu vya dunia unakihitaji? Vipi Allah akupe? Vipi Allah akutimizie? Basi tumia Suratul Waqia. Njia hii nitakayoieleza ni njia ni mujarrab, nishatumia njia hii, Allah tabaraka wa taala amenifanyia makubwa mimi mwenyewe binafsi, na nimeelekeza watu njia hii, Mwenyezi Mungu amejalia kuondokana na hayo waliokuwa wakiyahitaji, Mwenyezi Mungu aliwapa. Na kuna wengine ambao walitaka kunitumia mimi niifanye dua hii kwa ajili ya mambo yao, vile vile Mwenyezi Mungu amejalia wamefungukiwa sana katika vitu vya dunia walivyokuwa wakivihitaji, wamefungukiwa katika yao waliokuwa wakiyataka. Sasa cha kufanya ni kitu gani? Cha kufanya utaitumia Suratul Waqia. Utaitumia katika njia gani? Hatua ya kwanza, inatakana upate sehemu tulivu sana, sehemu iliyokuwa imetulia, haina bughdha, haina kelele, sehemu tulivu sana, kama ni chumbani kwako au pahala popote tulivu. Cha kufanya utachukua udhu wako vizuri, utaswali rakaa mbili kumbembeleza Mola wako, sunati alhaja, kumwomba Allah akufanyie wepesi katika lile ambalo utakalomuomba. Kisha baada ya hapo, kaa chini, chukua msaafu, soma surati Yasin, soma surati Yasin. Ukifika katika neno mubin, na mubini katika surati Yasin zipo saba. Kwa hiyo kwenye mubini ya kwanza, aya iliyomalizia na neno mubini, utasoma surati Alwaqia mara 21. Surati Alwaqia mara 21. Na utafanya hivyo katika kila mubini. Utafanya hivyo katika kila mubini utakayoikuta katika surati Yasin, utaisoma, utasimama, utasoma Waqia mara 21. Yani jumla yake utapata Waqia katika mubini saba, utapata Waqia 147. Utapata Waqia 147.
Fanya hivyo kwa kikao kimoja, kwa uwezo wake Jalla Jalalu, Allah atajalia utakuwa ni mwenye kufungukiwa katika yako unayoyataka. Mwenyezi Mungu atakukidhia mahitaji yako. Hii ni siri kubwa iliyokuwa ndani ya Qur'ani. Mimi binafsi nimeitumia, imeleta tija. Hii siri niliipata katika moja ya vitabu vikubwa vinavyoelezea asrari al-Qur'ani, nimeikuta imewekwa na wanachuoni. Mimi nikaichukua kuitumia, nikafundisha watu, nikafanyia watu dua kupitia njia hii. Mwenyezi Mungu amejalia wamefungukiwa mno katika mambo yao ya kidunia. Na we tumia ndugu yangu, Mwenyezi Mungu akifanya wepesi, utaona muujiza wa kutisha kupitia Suratul Waqia. Suratul Waqia ni moja katika muujiza wa wazi sana katika kuleta mafanikio ya kupata vitu vya kidunia ambavyo tunavyovihitaji. Kwa hiyo kwa hayo fanya uwezi, unaweza kututafuta sisi NIDHWAMUDDIN SHIFAA tukaweza kukufanyia dua hii ya Suratul Waqia kwa idadi hiyo ambayo tumeitaja. Ondosha uvivu, fanya uwezi, tutafute biidhnillahi alkarim, tutakufanyia katika kiwango cha hali ya juu, na Mwenyezi Mungu atajalia yatafanikiwa yale ambayo unayoyahitaji. Mwenyezi Mungu atakupa biidhnillahi alkarim. Unaweza kutafuta kwa namba zetu za simu 07 17 74 91 13, 07 17 74 91 13. Ni mimi ndugu yenu Sheikh Nassor Muhammad Saleh. Tupo pamoja, tutaendeleza zaidi na zaidi darasa hizi za kuelezana siri za Qur'ani kwa kuweza kupata tiba na kutatua matatizo mbalimbali yanayotuzunguka katika maisha yetu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.